Yes, hujambo na karibu Off Pitch TV. Asante kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Inakupa nguvu wewe kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Nipo hapa nikujuze kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani na naamini kwamba kila shabiki huwa ana mchezaji ambaye anamkubali kwenye timu, lakini kwa kipindi hiki inabidi kila mtu mapenzi yake aweke pembeni na aungane na kocha Fadlu Davids, kwa sababu yeye ndiye ambaye amepewa jukumu la kusajili na kuwaacha wachezaji ambao wanaona yeye hawafai kwenda nao kwenye msimu wa mwaka 2025 2026. Ikiwa dirisha la usajili kwa wachezaji wa kigeni limefungwa hapo jana majira saa 6 usiku, lakini lile dirisha la usajili kwa wachezaji wa ndani kwa maana wa Tanzania hili bado lipo na linaendelea. Na nikujuze tu kwamba katika michuano ya CHAN kwenye timu ya taifa ya Tanzania kuna wachezaji wawili ambao tayari Simba wameshamalizana nao. Wachezaji hawa wanakipiga katika klabu ya JKT Tanzania. Ni kina nani hao? Utawajua. Lakini taarifa iliyopo ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji inabidi waachwe ama wafanye swap deal, kwa maana hao waende huko JKT Tanzania, alafu hao wa JKT Tanzania waje katika klabu ya Simba. Ni wachezaji gani hao? Kwanza subscribe, alafu twende nikujuze kile ambacho kipo kwa hivi sasa. Wachezaji wa klabu ya Simba, mchezaji kama David Kameta Duchu, beki wa kulia huyu, na Awesu Awesu kiungo mshambuliaji, pamoja na Valentino Mashaka mshambuliaji huyo. Hawa wachezaji wote watatu wanaenda kujiunga na klabu ya JKT Tanzania kama sehemu ya uhamisho wa wachezaji. Nelson Nangu mchezaji wa kati pamoja na goalkeeper Yakubu Suleiman, ambao hawa watajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nelson Nangu huyu yupo huko CHAN na timu ya taifa ya Tanzania, hakupata nafasi ya kucheza mchezo hata mmoja katika hatua ya makundi, lakini huyu Yakub Suleiman huyu ndio kipa ambaye amedaka mechi zote za timu ya taifa ya Tanzania. Hawa wachezaji wawili wapo katika klabu ya JKT Tanzania. Simba wamefanya swap deal, kwa hiyo hawa watawachukua Simba, alafu hao Simba watawapa wachezaji watatu pamoja na kiasi cha pesa ambacho wao hawajakiweka wazi ni kiasi gani hiko cha pesa. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni swap deal, wachezaji watatu pamoja na pesa, alafu wao watawachukua wachezaji wawili. Wachezaji hao wamejiunga na klabu ya JKT Tanzania, lakini pia ipo taarifa ya kwamba Ladack Juma Chasambi naye ataongezeka katika hiyo swap deal, lakini yeye atenda kwa mkopo ikiwa kama sehemu ya wao Simba kuweza kuwapata wachezaji hao. Lakini pia kocha Fadlu Davids ameamua kufanya hivyo kwa sababu kutokana na usajili ambao ameufanya, wachezaji hao hawatoweza kupata nafasi kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo faida ambayo ameipata kwa Ladack Juma Chasambi ni kwenda huko kuweza kupata game time, lakini pia kuweza kushawishi yeye kuweza kuwapata wachezaji hao wawili ambao yeye anawahitaji. Mchezaji kama Nelson Nangu hatakuja kuongeza depth squad, kwa maana upana wa kikosi, kwa sababu Simba wameachana na Che Fondoh Malone. Kwa hiyo ongezeko la Nangu itakuwa ni kukutanua upana wa kikosi. Lakini mbali na hivyo, Yakubu Suleiman, zipo taarifa ya kwamba Ali Salim anawindwa na klabu ya Namungo pamoja na Coastal Union. Kwa hiyo msimu ujao anaweza siwe sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wameamua kumchukua Yakubu Suleiman kuwa kama mbadala wa Musa Pinpin Kamara, alafu kipa nambari 3 atakuwa Hussein Abel. Kwa hiyo unaona Simba makipa watatu atakuwa Musa Pinpin Kamara, Hussein Abel pamoja na huyu Yakubu Suleiman. Huku Aishi Salum Manula tayari ameshajiunga na klabu ya Azam FC, lakini pia mchezaji kama Ali Salim sasa yupo sokoni Namungo pamoja na Coastal Union, timu yoyote ambayo itakuwa ipo vizuri anaweza kampata, lakini inasemekana kutokana na Coastal Union kuwa na mawasiliano mazuri na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona hata Charles Semfuko naye amesajiliwa katika klabu hiyo ya Namungo. Kwa hiyo inaweza ikawa na urahisi wa Coastal Union kumradhi, kuweza kumpata mchezaji huyo tofauti na Namungo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Hawa wachezaji watatu ama wanne wanaweza wasionekane katika kikosi cha Simba kwa msimu ujao, alafu hawa wachezaji wawili kwa maana Nelson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman watakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV ili uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, bye bye.